Wa haki. Nataka uchaguzi wenye heri. Sisi tunataka heri.
Mgombea huyo wa nafasi ya urais kupitia chama cha Chadema ametoa wito huo wakati akiwahutubia wakazi wa manispaa ya Tabora katika viwanja vya shule ya sekondari ya Uyui waliofika kumsikiliza.
Ya rais yanatangazwa na tume Dodoma. Sasa nimesema na narudia hapa, tukishindwa kwa haki, tukishindwa kwa haki, nikishindwa kwa haki, nitakuwa wa kwanza kusema nimeshindwa kwa haki. Kusema tunataka mshindi halali atangazwe kama inavyosema sheria ya uchaguzi ya Tanzania. Hatutaki kufanya jambo ambalo sheria ya uchaguzi haijalisema.
Aidha, katika hatua nyingine, mgombea huyo wa nafasi ya urais kupitia chama cha Chadema amewataka wasimamizi wa uchaguzi katika nafasi ya ubunge na udiwani kutangaza washindi kwa kufuata sheria za uchaguzi ili kuondoa mkanganyiko na malalamiko.
Kwa wagombea ubunge, sheria inasema matokeo yanatangazwa na msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi, sio kwenye halmashauri. Watu wa Tabora na watu wengine wote nchi nzima, hesabu ya mbunge na hesabu ya rais kwenye jimbo. Mnanipata? Atakayetangazwa ni yule ambaye anaongoza kwa kura.
Kwa upande wake, mgombea nafasi ya ubunge kupitia tiketi ya Chadema jimbo la Tabora mjini, Hawa Mwaifunga, amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu.
Hawa ndio wana Tabora, baadhi yao ambao tarehe 28 wamesema hawatatupeleka peke yetu, watatupa madiwani katika kata 29 za Tabora mjini, kata 28 tumesimamisha madiwani.
Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania.
Sande Kabaye, Star TV, Tabora.